Mtazamaji wa Kishamba Media, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea update ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hususan hapo jana timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imeweza kufanikiwa kufuzu kucheza michuano ya AFCON na hii inakuwa ni mara ya tatu mara baada ile ya 1980, 2019 na sasa hivi ni 2023. Tumefuzu kwenda michuano hiyo itakayofanyika hapo mwakani 2024. Mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Almasi. Niko hapa kupiga story na Master Twinda, Master T. Mzee, kwema kwanza.
Kwema kabisa.
Mimi jina lako jua nalikosea sana.
Mimi naitwa Master.
Master?
Master Tindwa.
Tindwa.
Yaani Tinwa.
Okay, bwana mimi napiga story na Master Tindwa. Lengo tu ni kujua kile ambacho kilichotokea jana kwenye michuano, kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria na tumefuzu, lakini watu wengi sana wamekuwa hawana imani na kikosi kilichocheza jana, hususan ukiangalia na performance iliyofanyika jana kuelekea kwenye hii michuano, aina ya wapinzani tunaenda kukutana nao. Kwa wewe hili unaliangaliaje?
Kwanza hao ambao hawana imani ni wale wale ambao walisema hatuwezi kutoboa. Mara ya kwanza walisema hatuwezi kutoboa na tumetoboa. Baada ya kutoboa wanasema hatuna imani. Na mpira wa miguu ndivyo unavyochezwa. Kwa sababu wafahamu kwanza duniani kote, kila taifa, kila mchezaji ana kiwango chake. Kila timu ina kiwango chake. Hatuwezi wote kuwa na kiwango fulani, lakini pamoja kuna level. Kuna level ya kwanza, level ya pili, hata hapo wanapanga draw wanaweka poti ya kwanza mpaka ya nne ama mpaka ya nane. Kwa hiyo hawa wanaosema hivyo waendelee kuwa na imani hiyo, lakini kinachotokea uwanjani ndio hicho ambacho kinastahili kutokea kwa upande wetu.
Bwana, tumeshafuzu tayari na matamko mengi mengi sana yanazidi kutiririka kwa viongozi wa serikali, na dakika chache zilizopita waziri wa utamaduni, sanaa na michezo amempongeza kwanza Rais Samia, lakini pia amemshukuru kwa kutoa kiasi kile cha fedha, lakini pia ameahidi kwamba wao kama serikali na kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, safari hii kuelekea kwenye hii michuano hawatoenda kushiriki, wanaenda kushindana. Unaiona Taifa Stars ya kwenda kushindana?
Ya, naiona na hili nalisema sio kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini naiona kwa sababu mjua mpira sasa hivi umebadilika, mpira hauna mwenyewe. Na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri katika michuano mbalimbali utaona kila mwaka kuna timu ambazo hazijapewa nafasi zinafanya vizuri. Kwa mfano mwaka 2019 sisi tulifuzu kwa mara ya pili. Kuna timu inaitwa Madagascar iliingia robo finali katika michuano ile, tena katika 16 bora waliwatoa Congo DRC, wakaingia robo finali wakatolewa na timu ya taifa ya Tunisia. Lakini mwaka 2021 kuna timu ya taifa ya Komoro. Kilichotokea kwa Komoro kila mmoja kwanza hakutarajia, lakini aliona. Na ile sio bahati. Na maana kwamba ni uwezo, maandalizi, matayarisho na kila kitu. Timu ya taifa Tanzania muda mrefu sana alikuwa hatujafuzu katika michuano hii, takriban miaka 40, mwaka 80 mpaka 2019, miaka kama takriban 39 40. Baada ya kufuzu pale tulikuwa wageni sana, na hata mwaka 2019 tunaweza kusema kama ile ilikuwa kama shamba darasa la kujifunza kwenda katika michuano. Ndio maana hatukupata matokeo yaliyo bora katika michezo yote mitatu dhidi ya Kenya, dhidi ya Algeria pamoja na Senegal. Lakini ukiangalia kama kuna kitu fulani tumejifunza na hata improvement yetu inaonekana. Nataraji michuano hii ya mwakani Januari kule Ivory Coast tutakwenda kuonyesha chochote ambacho tupo nacho. Itategemea tutapangwa kundi gani, lakini katika kundi letu hilo lazima tutapata wa saizi yetu wa kupambana naye. Na hiyo itatufungulia picha sasa. Tanzania hatuto dream tena kufuzu, ila tuta dream kushiriki mara kwa mara na kupata matokeo katika michuano hii. Kwa sababu kushiriki, tumeshiriki miaka mitatu iliyopita, minne mitatu iliyopita tumeshiriki, na mwaka huu tumeshiriki. Tunaona tulikaa miaka 40, sasa hivi tumekaa miaka mitatu. Means bado tuna timu yetu inapiga hatua. Kwa hiyo nina hakika kabisa tunakwenda kushiriki, sio kushindana. Lakini nitatarajia matayarisho ya benchi la ufundi, management, nazungumzia shirikisho na washikadau wote ambao wanaweza wakaishika timu ya taifa kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Alafu cha kuzingatia, hii ni timu yetu ya taifa kwa sisi wa Tanzania. Tofauti na klabu. Kujigawa, kuibeza, kufanya nini? Hapana. Yaani tupambane kuipambania timu ipate maandalizi bora na ikafanya kilicho bora kuliko kutafuta sehemu gani kuna gepu uanze kukosoa hiyo sehemu.
Mara nyingi sana sisi kama Tanzania huwa kwenye kundi letu tukipangwa tunasubiri mpaka dakika za mwisho sana kuamua kwenye mchezo wa kufuzu ama kutofuzu, na wakati mchezo unaendelea kupigwa tunategemea na matokeo ya timu pinzani ambayo inacheza upande wa pili. Unadhani tunakwama sehemu gani kuelekea kwenye hii michuano katika qualification?
Unajua sisi tunapiga hatua, wenzetu tayari washapiga hatua, sisi ndo tunapiga hatua, na michuano hii inahitaji uzoefu wa hali ya juu, na utaona watatu kurudi katika ngazi za vilabu. Angalia hapa ushiriki wa vilabu vyetu vya Tanzania. Mfano Simba alikuwa mgumu sana kuingia katika hatua ya group stage, lakini alipoanza kupata tobo imekuwa ni desturi yeye kuingia katika group stage mpaka kufika hatua robo finali, kwa sababu ashajua. Sisi hatushiriki mara kwa mara hii michuano. Kwa kuwa tunaanza kuingia mara kwa mara ndio tutapata, kwa sababu tuna tatizo the way ya kuchanga karata zetu ili mradi tutoboe mapema. Lakini pia ushindani wa wenzetu na wenzetu pia wanapambana kuhakikisha wanapata matokeo yaliyo bora na kuingia. Kwa mfano kwa mwaka huu ukiangalia Algeria ni moja ya timu ambayo ni favorite wa taji msimu huu. Uganda amekuwa regular kushiriki na hata ubora wa viwango mwenzetu ametuzidi, yupo juu sana. Sisi tulikuwa kama timu namba 3 katika lile kundi, lakini tumepambana, tumeshika nafasi moja kati ya zile mbili. Ni hatua kubwa. Uzoefu na exposure za mara kwa mara kupata katika michuano hii itatufanya sisi tukiingia katika dini tunakuwa na uhakika kushiriki katika michuano husika, kwa sababu tunapata nafasi ya mara kwa mara. Kinachotukwamisha kwamba hatuna experience ya kutosha. Ukiangalia kikosi kilichochagua mwalimu, wachezaji wengine ndio kwanza jana mchezo wao wa kwanza. Mchezo wa maamuzi kama tunafuzu ama la, anakuja mchezaji ambaye ni mchezo wa kwanza kucheza wa kimataifa, wa mashindano akiwa na jezi timu ya taifa. Lakini mwalimu alimwamini na amempa nafasi. Namzungumzia Mzize. Kwa hiyo tukiwa na kushiriki mara kwa mara, hivi vitu vitakwenda vitafika mwisho na haitakuwa tena tunafikiria kufuzu, tunafikiria kushiriki katika ubora wa michuano hii mikubwa barani Afrika.
Unafikiri kwa namna gani inaathiri kufanya rotation ya mara kwa mara kwenye timu ya taifa?
Mwalimu anafanya rotation kwa sababu ya najua mwalimu yote anahitaji kupata wanajeshi ambao anaona watamvusha katika vita husika. Hakuna mwalimu ambaye anataka kwenda kufeli. Hata wakati wa selection wa timu ya taifa watu wengi walibeza, baadhi ya wachezaji kuwaacha, lakini kinachoaminika katika ubora wa uchaguzi wa mwalimu, yeye haangalii historia, anaangalia current form, nani yupo form na nani ana majukumu gani kutokana na mfumo ambao anaenda kuutumia. Kwa hiyo nikirejea katika swali lako, kufanya rotation ya mara kwa mara kwa mwalimu inategemea aina ya mchezo na mahitaji ya mchezo husika. Mchezo ule mfano wa jana ulikuwa mchezo ulikuwa lazima tupate angalau alama moja ili tufuzu. Mwalimu akachagua watu ambao pengine hawa anawaamini wataenda kuipambania alama moja, na tumeona jana. Lakini wakati mwingine sio kila mchezaji mzuri anacheza vizuri kwa kila mchezo. Mchezo mwingine unajua kwa mchezo huu, kwa aina ya mchezaji huyu, huyu hafai. Hata wenzetu walioendelea mbele tunaona mchezo mwingine unaona mwalimu hampi nafasi star fulani, anampa mwingine na anakuja kuperform vizuri. Tunaona vitu kama hivyo, lakini kwa Tanzania inakuwa shida. Lakini mwalimu anaamini vijana hawa ambao nimewaamini wakifuata ule utaratibu ambao nimewapa, nidhamu ya mchezo kama vile walivyofanya jana, tunapata matokeo. Jana mimi kwa kweli Stars nimefuatilia timu ya taifa muda mrefu sana kutokana na umri wangu tuseme, katika kizazi changu sijaiona Taifa Stars inawajibika uwanjani kwa muda wote kama ilivyofanya jana. Haikuwa rahisi kupata ile pointi moja. Vingine vyote wanaobeza wana nini inatokea, lakini ukweli aliyefuatilia mpira na kuangalia rotation ya mpira ameona vijana wamepambana sana mpaka kupata ile alama moja, tena kwa Algeria ugenini. Unaona wakati fulani kuna mawe yamerushwa, I mean chupa zimerushwa, ugomvi wa wachezaji, means wale wakataka matokeo pia. Pamoja sisi wao walishafuzu, sisi ilitulazimu tuvuje jasho zaidi ya wao kusudi tupate angalau alama moja. Haikuwa rahisi kwa sababu unapoambiwa, unapobebwa na wewe lazima ujishikilie. Jana tulijishikilia kweli kweli kuhakikisha tunaondoka na alama moja.
Tulihitaji jana alama moja na rotation ya vipindi viwili vilikuwa ni vya tofauti, yani ukilinganisha rotation ya mchezo wa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilikuwa ni tofauti kabisa. Watu walikuwa wana doubt kwa nini kipindi cha pili kocha ameingia na staili hii ya uchezaji. Shida ilikuwa ni nini katika uchaguzi wa rotation ya uchezaji kwa siku ya jana?
Mimi sikuona shida, yani haikuwa shida. Mwalimu alikuwa anahitaji alama moja na ule mpango wote aliofanya ni kutafuta ile alama moja, na mwisho siku alipata. Angefeli ndio tungeuliza. Kafaulu means hesabu zake na malengo yake yamefanikiwa. Na maanisha kwamba najua hata mpira unagawika vipindi. Najua mpira ukiangalia mpira ukiutazama moja kwa moja unaona tu mpira umechezwa, lakini mpira umegawanyika katika mafungu sita. Dakika 15 za kwanza, dakika 15 za pili na dakika 15 za tatu. Katika dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza Dakika 15 za pili, 15 za pili kumeki 75 na 5 za 15 za mwisho kumeki dakika 90. Najua pale kila dakika 15 kuna aina fulani ya mchezo, kwa sababu kuna timu nyingine anataka tupate goli mapema, anatafuta within 15 minutes lazima apate goli. Na wewe unajua kabisa kwa pressure aliyokuwa na mpinzani wangu anataka dakika 15 za kwanza apate goli. Mimi inabidi ni observe mashambulizi yake kusudi dakika 15 nimzuie asipate goli. Kwa hiyo kila kipindi, kila block pale kila block ina aina fulani. Kwa hiyo mwalimu jana alikuwa anabadilika kutokana na mwenendo wa ule mchezo. Lengo lake ni kwamba tusipoteze ule mchezo kwa gharama yoyote, na ndio mwalimu amefaulu. Kwa hiyo mtu mwingine akasema mbona kipindi cha kwanza amecheza hivi au kipindi cha amecheza hivi. Tulicheza vile kwa sababu ilikuwa plani ya mwalimu, na mwalimu aliwaagiza vijana wake na vijana wake walikuwa ndani ya plani yake. Ndio maana muda mrefu sana pamoja wale jamaa wamedominate mpira kwa asilimia kubwa sana. Lakini matokeo yamekuwa sawa, yani bila kufungana. Ukiangalia shoot on target, wale wamepiga moja tu pamoja na kumiliki wao mpira. Sisi tumepiga moja pia. Ukiangalia mashuti waliopiga, wale wame attempt mara 12. Taifa Stars wame attempt mara 7. Pamoja na wale ukiangalia accurate pass zilizofika, sisi tumepiga pasi 65 zilizofika, wale wamepiga pasi 534 zilizofika. Yaani zaidi ya mara 4 za kwetu sisi. Lakini sisi tulikuwa katika mpango wetu na tukuhama katika mpango wetu. Ndio maana mwalimu alifanikiwa. Ndio maana katika mpira wakati mwingine mbinu, tukiangalia mchezaji mmoja mmoja, ubora wa timu, tungeshindana nao, tungepishana nao wangetufunga. Lakini jana tulienda katika mpango wetu ambao tuliamini tutaondoka na chochote, na kweli mwisho wa siku tulifaulu na kuondoka na chochote. Kwa hiyo mwalimu alikuwa katika hesabu ambazo zilikwenda. Watu huwa wanasema kwamba wale kwa kuwa walishafuzu hawakutaka kutufunga, hizo ni hisia. Lakini ukweli dakika 90, kwa sababu ukiangalia mchezo unavyokwenda, walijua tu kama tufungwe sasa hivi tutafungwa baadaye, tutafungwa sasa hivi tutafungwa baadaye. Na wale sio kama waliacha nafasi kuzitumia, ila Stars walikuwa wamebana nafasi, wasiwape ile chance za kujaribu ili wapate nafasi ya kuitumia.
Kwenye mchezo wa jana kulikuwa na hitajiko lolote lile la uwepo wa kapteni wetu Mbwana Ally Samatta?
Ya, yule ni kapteni wa timu ya taifa. Unajua unapokuwa captain wa timu ya taifa means unajua nini maana ya captain. Na so far Samatta bado ni mchezaji muhimu sana kwa timu yetu. Kutokuwepo kwake jana of course kumeathiri kimfumo wa uchezaji, lakini pia kumenufaisha uchezaji, kwa sababu watu wengi baada ya kuondoka Samatta pengine moro, yani ile nafsi ilikuwa Samatta hayupo itakuwaje? Lakini wachezaji waliopo wameaminisha kwamba hata sisi tunaweza kupambana tukalipigania taifa, na kweli wamelipigania taifa kwa majukumu waliopewa na kila mmoja. Ndio maana baada ya filimbi ya mwisho wote wamejumuika pamoja, wameshangilia kwa pamoja. Hakuna ambaye alisema kwamba huyu pengine alikuwa hayupo au vipi. Uwepo wa Samatta jana angetusaidia kwa sababu ni mchezaji, kwa sababu kila mchezaji ana mchango fulani katika game husika. Kwa hiyo kukosekana Samatta kuna kitu fulani tumekikosa kutoka kwake, lakini vijana waliopo waliaminiwa na wao wameonyesha uaminifu ambao wameufanya pale jana.
Ni bado Clement Mzize ana safari kubwa ya kujifunza kutoka kwa John Raphael Bocco kulingana na kiwango alichokionyesha jana kwenye timu ya taifa.
Yani tunakosea sana kumfananisha Mzize na Bocco. Yaani Mzize ndo kwanza jana anavaa jezi za timu ya taifa. Ndio kwanza jana tangia azaliwe. Bocco ni mchezaji mzoefu sana. Ameshiriki hii AFCON pia, alishashiriki finali. Ni amecheza mechi nyingi sana. Mzize ana kitu kikubwa sana kujifunza kwa Bocco. Bado, yani Mzize na maana kwamba yule ni future kwa siku za mbele. Wanaingia, unaona jana mwalimu kamtumia kwa ajili ya kumpa nafasi kwa ajili ya siku za mbele. Of course Bocco ni veteran, lakini kafanya mambo makubwa sana katika soka la Tanzania, even timu ya taifa. Lakini Mzize ana mambo mengi ya kujifunza, sio kwa Bocco tu, kwa wachezaji wengi ambao wapo katika national team. Mzize bado mchezaji mdogo, sasa hivi ndio kwanza ana miaka 20 21. Ana kitu kikubwa sana cha kujifunza na ana safari ndefu ya kusafiri na national team. Bado anakuwa na ukuaji ndio kama ule wachezaji. Anapata nafasi kidogo dakika 10, 25, 50 akizitumia ndo anakuwa ndani ya uwanja. Lakini kumwambia Mzize, Bocco, ana kitu kikubwa sana kujifunza kwa Bocco. Na sio kwa Bocco, wachezaji wengi sana wa timu ya taifa ana kitu cha kujifunza, kwa sababu yeye sio mzoefu, ndio kwanza mchezo wa kwanza katika national team, lazima ana kitu cha kujifunza kwa Bocco.
Kwa timu amechukua mpaka sasa hivi, kuna improvement yoyote kwenye technical, kwenye tactical umeiona?
Yeah, nimetoka kusema hapa sijawahi kuiona Stars inapambana kwa dakika zote 90 with no mistake kama jana. Yani means ni hatua Stars nyingine tushapata nafasi nyingi sana kwa moment kama hii tushakuwa nayo. Kama tukishinda mechi hii tutasogea hatua fulani. Tunakosa, tushakosa hapa National Stadium. Tulicheza na Mozambique hapa. Tena ile Stars ile ambayo ilikuwa inapigwa kelele na kuwa na vibe na nini na Mozambique. Tukishinda ule mchezo tunaweza tukakaribia kuingia katika AFCON ya 98 nakumbuka. 2008, so, no, sorry, 2008. Lakini wamekuja Mozambique hapa, wale Mozambique hawana nafasi, waje kutufunga hapa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tunapata nafasi, tulishapata nafasi nyingi sana za kufuzu. Tumecheza Kongo vizuri kabisa na timu ya taifa ya Kongo ugenini.
Tumeenda kutoa sare, tumekuja Dar es Salaam, tumekuja kufunga goli 3 hapo. Kwa hiyo moment kama hizo huwa tunazipata, lakini huwa hatuzitumii. Lakini jana tumepata moment na tumeitumia. Kwa hiyo improvement ipo. Mwalimu ameonyesha kitu, kwanza kuwaamini wachezaji ambao pengine watu wengine hawaamini, mwalimu anawaamini, anawapa majukumu, wanaenda kuyatekeleza wenyewe. Kwa hiyo tumepiga hatua. Ukiangalia ile Stars ya kwanza ambayo tunaanza michuano hii alikuwa na Kim Poulsen, tulishindwa na Niger, tumefungwa na Algeria hapo nyumbani. TFF wakaona kwamba tufanye mabadiliko ya mwalimu mwingine, amekuja mwalimu huyu, tumeona improvement. Pamoja baada ya kuchukua yeye tumefungwa mechi moja na Uganda hapo. Lakini tumeshinda ugenini dhidi ya Uganda, tumemfunga Niger na tumeenda kupata sare. Amecollect alama takriban 7. Why not to katika alama 8 tulizopata, 7 amepata mwalimu. Kwa hiyo improvement ni kubwa sana. Tumpe nafasi mwalimu, pengine atatupa tija kubwa sana katika kikosi chetu cha timu ya taifa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Bwana mtazamaji wa Kishamba Media, mimi naitwa Morris, nilikuwa napiga story na kilichofanyika jana. Tumeshafuzu kwenda AFCON. Sasa mwalimu anatakiwa apewe muda na wala asingiliwe kwenye majukumu yake yoyote. Hii ni kwa mujibu wa Master Tindwa. Anadhani mwalimu ni kwamba anatakiwa apewe muda, asiguswe sehemu yoyote na aachwe kama alivyo, aitengeneze timu ya taifa, Taifa Stars. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera yuko Almasi na hii ni Kishamba Media.